Kwanza nitoe pole nyingi sana kwa familia ya mpendwa wetu, mama yetu, dada yetu, wengineo shangazi yetu Bi Jenista Mhagama, ambaye jana asubuhi aliitika wito wa kwenda mbele ya Mola wake, muumba wake. Tunaombea sana familia katika kipindi kama hiki kizito, panapotokea mtihani mkubwa kama huu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda, kuwatunza, lakini kuwaimarisha katika imani, kwa sababu mara nyingi wakati mwingine panapotokea mitihani kama hii, nao familia hutingishika, na hata wakati mwingine mgogoro unaweza ukaelekea pabaya. Kwa hiyo natoa pole sana kwa familia ya marehemu mama yetu Jenista Mhagama, lakini pia kupitia salamu hizo nifikishe salamu pia za pole kwa wananchi wa jimbo la Peramiho kule Songea, ambao nao kwa namna moja nyingine wameguswa sana kutokana na kupoteza mbunge wao, lakini pia na wananchi wa Tanzania kwa jumla ambao kwa namna moja nyingine Mheshimiwa Jenista Mhagama amefanya kazi katika wizara mbalimbali akitoa huduma mbalimbali. Kwa kweli ni msiba mkubwa. Sisi kama wizara inayosimamia masuala ya utumishi na utawala bora, nao pia tumeguswa sana na msiba huu, kwa sababu mimi nakumbuka nilipoteuliwa kwa mara ya kwanza kuwa naibu waziri wa wizara hii, aliyenipokea alikuwa ni Mama Jenista Mhagama. Kwa hiyo mimi pia ninaposimama leo hii hapa ni sehemu ya matunda ya mazao ya mkono wake katika kutengeneza. Kwa hiyo na mimi pia ninaendelea kumwombea Mungu ampokee mama yetu na amlaze anapostahili.